Diwani wa kata ya Kiomoni ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya halmashauri ya uchumi, afya na elimu, ambayo katika kamati hiyo idara ya maendeleo ya jamii ni moja ya idara ambayo yeye anasimamia. Kwa hiyo leo akapewa fursa ya kuwepo hapa, anaitwa Mheshimiwa Mfundo. Kwa hiyo atawasalimia na yeye ndo atatufungulia hii workshop. Karibu Mheshimiwa Diwani.
Jamani, habari za asubuhi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze na kusema ya kutoa shukurani nyingi sana kwa ndugu zetu wa maendeleo ya jamii kutoka Tengeru, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga, mkuu wa idara ya mipango miji maendeleo ya jamii Tanga, mkuu wa idara ya mipango miji na biashara Tanga, wakuu wa idara zote tofauti tofauti ambazo tuko pamoja hapa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La pili, nitoe shukurani nyingi sana kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuzingatia haswa kuanzisha idara hii ya maendeleo ya jamii, akaitengenezea idara yake special kwa ajili ya kutoa huduma katika jamii. Baada ya hayo, niseme kwamba ndugu zangu, katika jambo kubwa sana ambalo lipo, ndugu zetu wa Tengeru walipotoa hii fursa, walitoa fursa kwa sababu ya watu wa Tanga, na watu wa Tanga ndio sisi tulioweza kuhudhuria. Kutoa fursa ni kitu kingine na kuhudhuria kitu kingine. Kwanza niwapongeze sana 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 kwa kuhudhuria, kwa sababu hii fursa ingetolewa alafu msingehudhuria, hakuna kitu ambacho kingeweza kuendelea, si ndivyo? Jambo la pili niseme, jambo la tatu niseme, pamoja na kwamba tunapata mafunzo leo kama alivyokushatanguliza mkurugenzi hapa, ndugu wetu George Bakari George, si ndio? Bakari George, ndugu wetu Bakari George, mkurugenzi wa hii taasisi, amesema vizuri na ameonyesha upendeleo katika halmashauri yetu ya jiji la Tanga kuwa iwe ndio shamba darasa. Kwa hili mimi naomba sana tumpongeze mkurugenzi. Haya mafunzo yanatija sana katika wafanyabiashara wetu wa Tanga na haswa imelenga wa machinga, na anayetoa mafunzo ni mtu ambaye ana uzoefu na kile kitu ambacho anatuelimisha. Tanga tumekuwa wa kwanza, lakini bado tunahitaji kupata elimu, tusimame pale. Kuwa wa kwanza sio kazi, kusimamia kuwa wa kwanza ndio kazi kubwa. Na kwa hili alilotuletea ndugu wetu Bakari George, mimi naamini kama kweli tutakuwa tuna dhamira ya dhati ya kupokea kile kitu ambacho tunakwenda kufundishwa muda huu, tunaweza kupigania nafasi yetu tukaendelea kuwa wa kwanza. Ndugu zetu wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii, ndugu zetu maafisa biashara, kwa upande wao naamini kabisa ili waweze kufanya kazi vizuri na serikali iweze kunufaika, lazima wafanyabiashara ambao tunajadili leo hapa, tunapewa mafunzo leo, waelewe kwamba pamoja na maendeleo ya jamii kutoa mafunzo kupitia kitengo cha Tengeru, serikali dhamira yake ni kuleta maendeleo kwa Wanatanga, na maendeleo kwa Wanatanga hayawezi kuja bila kuwa na shughuli ikiwemo hii ya wamachinga, na wamachinga ni sehemu ya makusanyo ya serikali yetu kupitia kodi. Itatusikitisha sana kama wafanyabiashara pia hawatakuwa na elimu ya biashara. Kwa hivyo kwa ndugu zetu wa Tengeru kuja hapa watatunufaisha kwa sababu watatuwezesha kibiashara, alikadhalika tutakuwa na watu watatuwezesha ki maendeleo ya jamii, lakini tuna watu wetu wa kibiashara ambao nao watapata fursa na wafanyabiashara kupokea elimu juu ya elimu ya biashara, kwa sababu hivi vitu vyote viwili vimeshikana. Mimi kwa niaba ya mgeni rasmi Kama mwenyekiti wa kamati ya uchumi, afya na elimu, ambayo idara hii ya maendeleo ya jamii iko kwenye kamati yangu ndio naisimamia, niseme kwa ufupi, tupokee mafunzo haya kwa umakini, na halikadhalika pamoja na kupokea mafunzo hayo kwa umakini, na kuna kitu kimoja hapa ambacho ndugu zetu hawa wamekuja nacho Watengeru, walichokuja nacho ni kuifanya Tanga iendelee kuwa sehemu mojawapo ya kuongoza. Na mimi kama mgeni kwa niaba yao, kwa niaba ya halmashauri ya jiji la Tanga, mimi niwaombe mbele yenu ndugu zangu wa Tengeru, mkurugenzi Bwana Bakari George, tunakuomba isiwe mwisho, iwe ni zoezi endelevu la mwaka kwa mwaka. Tutajipanga halmashauri yetu tuone jinsi gani tutawezesha wafanyabiashara pamoja na kutoa barua za mialiko ya moja kwa moja kwenu. Kwa hivyo naomba ndugu zangu, hili litatusaidia kwa sababu lengo na madhumuni tuijenge Tanga. Tukijenga Tanga tumejenga Tanzania. Mafunzo haya yanafanyika Tanga jiji, lakini wahudhuriaji wametoka halmashauri tofauti. Kwa hivyo sizungumzii mafunzo ya Tanga jiji, nazungumzia Tanga kwa maana ya halmashauri zilizojumuika. Ningesema halmashauri ya jiji la Tanga, lakini nazungumzia Tanga moja kwa moja kwa sababu ni muunganiko wa wajumbe kutoka halmashauri nini katika wilaya tofauti za mkoa wetu wa Tanga. Nisiwe sana, isipokuwa kwa kweli nitoe shukrani sana sana sana, na kuzingatia muda na siku ya leo ni Ijumaa, nitamke rasmi kwamba kikao chetu nimekifungua.
Kwa niaba ya halmashauri naomba kutoa shukrani za dhati kwa hotuba mbalimbali ambazo zimetolewa, lakini ikiwepo hotuba ya ndugu yangu kutoka Tengeru, mkuu wa chuo, daktari fresh from the farm, sawa? Na wengine vyuo vingine vile vinaiga. Kwa hiyo taaluma inayotoka maendeleo ya jamii Tengeru, hakuna chuo kingine Tanzania ambacho kinaweza kaifikia ubora wa elimu ya maendeleo ya jamii kutoka Tengeru. Sasa kwa sababu tayari wameshakubali kwamba anataka kufanya